Amen. Nisikize vizuri, kuokoka tumeshaokoka, kuponywa kati yetu wengi tumeshaponywa. Bwana asifiwe sana. Mapepo yametolewa, lakini bado maisha ya hiyo haitoshi. Alikuwa mfano kutoka kwa Biblia kwamba tajiri alikufa na Lazaro akafa. Amen. Lazaro alipokufa akaenda kifuani. Bwana asifiwe sana. Lakini maisha ya Lazaro yalikuwaje? Alikuwa mwongofu Lazaro akaenda kwa Abrahamu, lakini maisha ya Lazaro yalikuwaje? Nani anaweza kaambia? Masikini, masikini. Lazaro alikuwa masikini hoe hoe, yani masikini hata kidonda ni arambwe na mbwa, yani mwongofu hata urambwe na mbwa.
Masikini hohe.
Yani umeokoka sana, yani umeokoka sana, hata huko kutembea na Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nisikize vizuri, kuokoka si kuwa mjinga. Kuokoka ni kupanuka, kufunguka akili na kubadilisha maisha.
Amen.
Kuokoka means kutoka maisha ya aibu kwenda maisha ya heshima. Hii ndiyo kuokoka, kubadilisha maisha, kubadilisha status, kubadilisha historia. Kuokoka ni kubadilika mpaka watu waseme huyu tangu aokoke amebadilika. Tabia, maneno, mwenendo, vyakula, kutembea, malazi, kuokoka. Guse mwenzako mwambie umeokokaje wewe, guse. Kuokoka ni afya. Halo? Kuokoka ni afya.
Ndio.
Kuokoka ni uzima.
Yes.
Kuokoka si kufunga kila siku bwana. Wacha hii mafundisho duni ya mtu anafunga kila siku, anafunga nyama zinaisha, uketi ngo.
Amen.
Kuokoka ni furaha. Wokovu ni furaha, ni afya, ni kula kushiba, maombi yako kwa kipimo na mipangilio.
Ndio.
Si umesikia mtu ameokoka basi si lazima ufunge ndio Mungu akusikie bwana. Nataka nionane na Mungu basi lazima nifunge. Kuliandikwa kwamba Mungu hukutwa na wenye njaa. Tuone mstari mmoja hapo Mhubiri ambapo unasema kila ukitaka kumwona Mungu lazima uwe na njaa. Mungu alipatia kifungo cha saumu, ana malengo, ana sababu iliyo mbele yako. Mtu akapelekwa kwa wahuduma aombewe, wakaomba wakakwama. Yule mwenye mtu akaenda kwa Yesu, nimempeleka mwanangu kwa wanafunzi wako, wameshindwa kumhudumia. Yesu akamwambia nitakaa nanyi mpaka lini? Akaombea yule mtu, pepo akatoka. Alafu akamuuliza, na mbona sisi tumeshindwa? Hii tu haiji ila kwa kuomba na kufunga. Haiji ila kwa kuomba.
Na
Ukijua una vita mbele yako, unataka kufanya huduma kali mbele yako, jipange vizuri, enda saumu ya mipango. Si ufunge maana watu wanafunga.
Amen.
Nisikize vizuri, huu wakati wa Ramadhani. Na mimi nasigawi kwako. Wallahi tena. Wallahi. Wallahi wabillahi. Unanipata vizuri?
Ndio.
Funga kwa sababu una malengo na hii saumu. Sikiza, huu mwili ulionao mama si wako. Huu mwili ukiutesa utashtakiwa nao.
Ndio.
Ukiutesa bila sababu utashtakiwa nao. Huu mwili uko nao na mwenyewe akitaka kuchukua hata kuuliza ushauri. Utauosha vizuri, uvishe koti, Uvishe kola na mwenyewe akwambie I'm sorry, nataka uchukue hii mwili. Hata uliza ushauri, utasikia jameni, yule mjamaa ameanguka chini. Maana mwenye mwili amekuja ana haja nao. So ukitaka kuutesa kwa ajili ya jambo fulani, utese kwa mipangilio, utahukumiwa nao. Ukiwacha mtu bila kuosha utahukumiwa nao. Ukiwacha bila kuvesha nguo utahukumiwa nao. Hata kukaa bila kupiga mswaki utahukumiwa nao. Wengine wamekuwa hata kupiga mswaki yako ni shida, maana amejaa maombi. Hata kupiga mswaki ni amejaa, ni mwongofu mjinga.
Dhambi. Maombi.
Hata kujifulia nguo, kuvaa nguo safi, ameokoka. Mvivu, mchafu.
Ndio. Bwana haangalii mwili ila roho.
Kwani roho ulikuta ikitembea siku moja? Nani alikuta roho barabarani? Ukitaka roho iko ndani ya mwili, ni tuangalie mwili tuone roho iko hapo ndani. Roho iko ndani ya mwili. Hii mwili imewekwaje? Imefanywa vizuri? Imeoshwa vizuri? Sawa. Nataka maji, lakini nikishika hii maji tanga kuangalia nini?
Flesh.
Na kabla sijaikunywa pua imenusa tayari. Nami yangu ndio kuna imenusa tayari. Kwanza glasi iko safi hata nini kama glasi iko na madoadoa, sasa usinywe maji. Hata Roho wa Mungu anakaa ndani ya mtu safi. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mtu
Safi.
Lakini bwana we, umejazwa Roho, unaongea kwa lugha, kombe kucha. Hata kucha hazioshwi, hazikatwi bwana. Na ziwe basi ni zile za kisiku hizi, wama wanatengeneza kucha zao wakazipaka rangi za ng'ara. We zako hazipakwi rangi, kama ulitimba kando juzi.
Amen.
Ngoja nikuombee kama bado kule hiyo harufu inayotoka ya mwombezi, hiyo harufu ya mwombezi inayotoka mdomoni. Nataka kuombea mwenye pepo, lakini wewe hata kama una pepo lakini wewe
Unaangalia kando.
hiyo ombezi pia msikie haya.
Amen.
Hiyo ombezi pia msikie haya. Jitayarishe kwenda ongea na watu bwana. Piga mswaki vizuri, oga vizuri, vaa vizuri, kaa safi bwana.
Unajua niangalie.
Lakini muombezi.
Niangalie, unatazama.
Kama ni mama, hilo dala muombezi ukiangalia hiyo
Niangalie. Niangalie vizuri. Sogea kando.
haya, kama alibarikiwa na kunyonyesha, hiyo maziwa imekamata hiyo bra hapa ya juzi ya jana. Mtoto amefanya hashiki na malaria tena
Amen.
na ngozi na lugha wakati
Eh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni introduction.
Sikia.
Nikupendeze kidogo. Unajua daktari akitaka kuweka operation atakupatia dawa, halafu ataanza kuuliza unaitwa nani, wewe ni wapi, una bibi wangapi?
Ndio.
Unatajibu tu vizuri, nina bibi watano, nimezaa mtoto mmoja.
Mpaka aone unapotea, maana najua amekupatia dozi. Sasa anakuuliza tu, anataka uingiliane, ujue akitoka anayekuja ana kisu, anapasua. Ni kisu nini?
Ya makabati. Daktari akitaka kupasua hajakubembeleza. Utaona kama mtu mzuri tu, atakuongea, utacheka vizuri.
Yaani yeye amekutega, anajua baada ya dakika 5 utaanza mwambie leta ile kisu hapa. Kana nini daktari? Bwana asifiwe sana. Nisikize vizuri eh? Tuachane sasa kucheka sana kuweka operation. Ndio nimepata nimekulaza sasa, nimecheka vya kutosha. Ndoto yako ya maisha yako ni nini? Maono yako ni nini? Nisikize vizuri. Mungu hakumpatia mtu maisha ya mateso. Mungu alimpatia mtu maisha mema. Mungu ni wa baraka, Mungu ni wa amani, Mungu ni wa ufanisi. Kila mmoja aliwekwa duniani aishi kwa sifa za kumtukuza Mungu na kufanikiwa. Ukiona haujafanikiwa, nini ilienda kombo? Kuna mahali, kuna mambo yalikoseka. Aidha ulikosa maono, aidha ulikosa ndoto, au ulikuwa nazo zikaharibiwa. Nisikize vizuri. Mtu akiwa leo ameajiriwa kazi ya serikali, kazi ya kampuni, mwenye maono anajua kuna siku moja ataenda retire. Amen. Na kwenda retire bado unahitaji kula, bado unahitaji kuvaa, bado unahitaji kuishi vizuri, bado unahitaji fedha. Ndiposa wanasema I am retired but not tired. Means nimeacha kazi lakini bado nahitaji kuishi, nahitaji kula, nahitaji kuvaa, nahitaji kutembea, lakini nimeretire. Maono, mtu mwenye maono ya maisha yake na anajua uko kazini leo, atajipanga leo. Siku ya kuretire ikifika, hana wasiwasi, alipanga mbinu zake za kujipatia mapato. Mupe Yesu makofi mazuri. Asiye maono anaretire mwaka ujao, mke anazaa leo, bado mke sikwambia asizae. Please, please, please. Sikwambia asizae bwana, sikwambia asizae. Nisikize vizuri, unaretire mwaka ujao, mke anazaa leo, sawa sawa. Mwaka wa kuretire bado unahitaji pampa za mtoto na huku umeretire. Piga picha ya mtu kama huyo, ataishije na majukumu haya ambayo bado wako nayo? Nisikize vizuri, hajajenga nyumba mtu huyu ya kuishi na anaretire. Hata kama bado miaka 3 ijayo umechukua malori zako na unaretire na hujajenga. Serikali inafanya watu kuwafunga macho. Kwa nini? Utakuwa na kazi ya serikali, utapewa nyumba ya serikali, utapewa gari ya serikali, utapewa dereva wa serikali, utapewa mtu wa kusafisha nyumba wa serikali, kila kitu nywee, kila kitu. Bwana asifiwe sana. Utakapo retire, nyumba unaiacha, gari unaiacha, dereva unamwacha, medi wa nyumba unamwacha, umebaki wewe wewe. Mtu mwenye maono alijipanga, asiye ndoto hajajipanga, kila kitu chaja ghafla. Nielewe vizuri, ni mfano nakupa. Akirudi nyumbani anangoja pesa ya uzeeni ajenge nayo nyumba. Akinunua mabloki akileta, akianza msingi, ukifika hapa jiwe mbili pesa zimeisha. Njia nyingine Ya kupata pesa hakuna. Tuko sote, tuko sote, uliajiriwa, tuko sote, hata kama hujaajiriwa. Mzee kama mimi hapa, ngoja nijiite mzee leo. Mimi si vijana tena, vijana nilikuwa wiki iliyopita, mimi mzee. Naitwa babu. So si ni mzee tayari. Nikipita 60 si ni mzee? Nikivuka 60 si ni mzee? Sasa mimi si nimevuka, si ni mzee? Kama ingekuwa nimepea miaka 3 iliyopita. Hapana, bado mimi ni kijana bwana. Bwana asifiwe sana. Niwe saa hii sijajinunulia ploti, sijajenga nyumba, sina mahali, bado ninakodisha. Miaka 5 10 ijayo sitaweza kurukaruka tena kurukaruka hapa. Amen. Miaka 10 ijayo nitahitaji hawa mayuti hawa ambao sasa wameketi hapa wapande, nami niketi nisikize Injili. Sasa ni mzuri, nami nije tu kanisani niketi nione kazi ikifanyika. Si mpaka nikishika Biblia mikono yatingishika, choo chaanguka, nami bado nimo tu. Yesu anasema tangu useme, anasema hawajasikia. Ni waachie nao wahubiri, nami nitulie. Maono, ndoto yangu ni iweje? Ndoto yangu ni baada ya muda nikae, kazi ifanywe, wakitaka ushauri waje kuniuliza. Bwana asifiwe sana. Napenda kidogo Uhuru, Rais Uhuru Kenyatta napenda kidogo. Napenda Rais Uhuru kidogo. Kwa nini? Kwa sababu nataka kumpa kura? Hapana. Nampenda kwa sababu alimaliza kipindi chake miaka 10 na amekaa mtu huru. Anapenda, akitaka kwenda mahali anaenda, si lazima escort. Amen. Akitaka kuchoma mahindi anachomewa mahindi, anaenda kwake. Bwana asifiwe sana. Amekuwa mtu ana heshima. Napenda heshima. Mtu mwenye maono hujitayarishia heshima. Kama bado yuko kwa kazi, matusi na matukano na ghasia zote, lakini amemaliza na sasa mnamuita aje angalie chama, naunda chama chenu cha korosho, chama chenu cha makanju. Bwana asifiwe sana. Atakuja atawashauri, mnajua nataka kuunda chama, undeni chama hiki. Akimaliza ana heshima bwana. Bwana asifiwe sana. Hivi tunang'ang'ana na rais wetu Kasongo, tuko naye mbio mbio, na tutaenda na yeye ikifikia wakati wa kuretire. Akitaka kuacha sasa, anaacha, anakuwa huru, anatembea, anakuja anasema hizi affordable house nilijenga mimi, hii nilijenga huko, na anakuwa mtu huru. Lakini wakati bwana kama kale Kaguta, kama mzee Kaguta, na anasema mimi inzi itakufa kwenye kidonda. Sikiza vizuri, mtu aliokoka ana maono. Mtu aliokoka ana maono. Na hivi leo nataka kuamsha maono yako, na kama maono yako huna, upate maono. Kama yaliibwa urudishiwe. Bwana asifiwe sana. Kama maono yako yaliibwa urudishiwe. Kama huna upate. Joeli 2:28. Kama maono yameenda, hivi leo upate maono, uende kulingana na maono ulio nayo. Bwana asifiwe sana. Joeli 2:28. Kuamsha maono. Andika kuamsha maono. Nataka kusomewa hapo. Joeli 2:28. Maono na ndoto. Priscilla, wewe ni mama hapa, lakini ujue leo si kesho na si jana. Maono yako ya kesho katika huduma ni nini? Hii ndiyo vitu nataka ujipange. Maisha ya kimwili na ya uchumi na ya huduma. Twende chuo.
Nasema hivi.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake Watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Bwana asifiwe sana. Nisomee tena asikie yule ambaye hana chuo.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya watu wote,
Hata itakuwa baada ya hayo, nitamimina roho yangu juu ya watu wote wenye mwili.
na
Joeli 2:28. Yes.
wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Bwana asifiwe sana. Unatabiri nini? Unaona maono gani? Unaona ndoto gani za maisha yako? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikia, leo kuna mtu anang'ang'ana anataka kuolewa. Ile maono na ndoto ya kuolewa ilibwa kitambo, hamna. Ataomba, atang'ang'ana, anabisha, lakini maono haya yaliibwa, hamna mume. Amen.
Amen.
Kuna watu nisikie vizuri. Kuna wamama hapa wanaomba kupata watoto leo, lakini waliolewa kitambo na mapepo, na huko kwa ndoto walizaa watoto mpaka wakafunga uzazi.
Kweli.
Hivi hapa hakuna kuzaa. Nisikize vizuri na unielewe. Anaomba apate mtoto, lakini ameoleka kitambo na mashetani, na huko kwa mashetani katika ulimwengu wa roho amezaa watoto wa kike na wa kiume. Amekuwa mke wa pepo miaka, alizaa watoto hata wajukuu. Sasa hivi anataka azae hapa, utazaje?
Yes. Next time.
Na nikiongea hivyo nagusa mtu, na sitaki leo uguswe na utulie. Leo ni siku ya uchanuke, upate haki yako, kwa sababu leo lazima ndoto ziamshwe na maono ya mtu.
Amen.
Ukipata maono na ukipata ndoto utajipanga kulingana na ndoto ulizo nazo na maono Mungu aliyokuwekea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Mara ngapi mtu mama ameota ananyonyesha ndotoni, utamnyonyesha mtoto wa nani? Asipokuwa ni wa kwako, si ni wa kwako? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndoa huna nguvu nayo. Ukiona wanaume aikwambia anti, unamwangalia una pepo. Unaambia anti una pepo. Uliona mwanamke akitoza mume anakona. Si amekupenda tu, kwani amekulazimisha? Mwambie hapana, mimi nimeoleka, aenda. Midambiro hata. Lakini mdada huyu hasimamishi na mtu yote njiani. Yaani akishika njia, yani hakuna hata mwanamume anamwambia anti vipi. Jiangalie. Jiangalie. Nisikize vizuri na unielewe. Hii ndoto yako na maombi yameshaibwa. Maono na ndoto yanakusaidia maisha ya baadaye, yanakuonyesha nini cha kujia kesho.
Yes. Yes. Yes.
Tunaokoka leo kwa sababu tunajua baada ya maisha haya kuna jehanamu yaja.
Ndio.
Tunajipanga leo, tunaita Yesu ni Bwana ili atukinge na jehanamu ijayo na hukumu ijayo.
Yes.
Kumbe tukiokoka tumetoka mautini, tumeingia uzimani.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kabla uzima kuja na jehanamu kuja, tutaishije? Ndoto na maono.
Yes.
Amen.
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 Farao akaota ndoto. Mwanzo 41. Ndio kama sijatukuti vizuri. Farao akaota ndoto.
Yes.
Anza mstari wa kwanza.
Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto.
Ehe.
Amesimama kando ya mto.
Kina nini? Ni beki.
Na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasini.
Yes.
Tatu. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya, wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka.
Akaamka. Pote hapo hapo, usiondoke. Bwana asifiwe sana. Farao akalala na akaota, yuko kwa mto, manyasi yamejaa na maji, ng'ombe saba wa kunona wakashuka, wakawakilisha, wamenona, wamenona, wamerunda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini alipokuwa akiwaangalia ng'ombe saba akiwapenda walivyo, kisha zikatokea ng'ombe zingine saba za kukonda, zikawafuata hawa wa kunona, zikawameza. Kisha hazikunona, za kumezwa, za kunona zimemezwa na za kukonda. Akaamka. Si ndoto hiyo? Si ni ndoto hiyo?
Ndio.
Si ni ndoto kanisa hiyo?
Ndio.
Ng'ombe ngapi?
Saba.
Za kuwaje?
Kunona.
Zikamezwa na ng'ombe ngapi?
Saba.
Za kukonda. Zilinona hizo pia? Hapana. Za kunona zimezwa na za kukonda na ukabakia hivyo. Akaamka. Ng'ombe zimeshamezwa. Inamfunza nini hii? Twende chuo.
Mstari wa 5. Akalala akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa makubwa mema. Na tazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokea baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu.
Ni ndoto tu. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ile ni ng'ombe saba, leo amepata masuke saba, yamemezwa na masuke mengine saba, na bado hayajakuwa na nguvu. Akaamka, kumbe ni ndoto tu. Umeota nini wewe? Umeota nini wewe? Umeota nini wewe? Ile ndoto ikamtatiza sana mzee Farao, ikabidi atafute watu. Nataka mniambie habari ya ndoto hii. Siri moja ni kwamba kuna watu wajanja wataniambia wameona, wamejua na ni waongo. Nataka uniambie nimeota nini, kisha uniambie maana yake. Sikwambii nilichokiota, niambie nimeota nini, kisha uniambie maana yake. Waganga wakaletwa, wakashindwa. Wachawi wakaletwa, wakashindwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini mzee anataka kujua hii ndoto maana yake ni nini. Umeota ndoto wewe, lakini hujapata fasiri yake vizuri. Unakaa kuhangaika, ndoto uliyoiota inasema nini? Inasemaje ndoto yako? Maono yako ni nini? Halo, na wazee wataota
ndoto.
Farao ameota ndoto. Ndoto iliyootwa si kwamba inakamilika leo. Ndoto ulionayo mpendwa, si kwamba ikamilike leo, inakutayarisha baadaye.
Amen.
Inakutayarisha baadaye.
Ndio.
Maono ulionayo yanakupeleka baadaye, unajitayarisha kwa ajili ya baadaye. Wakati unapokuja umejipanga na ndoto hii, mambo yatakuwa rahisi kwako. Twende chuo, twende chuo, twende chuo.
Mstari wa 8.
Kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko.
Mhm. Mhm.
Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo.
Mhm. Mhm.
Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo.
Mhm. Mhm.
Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji.
Mhm. Mhm.
Tukaota ndoto usiku moja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota.
Mhm.
Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi mkuu wa askari.
Mm. Mm. Mhm.
Tukamhadithia, naye akatafsiri ndoto zetu, akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake.
Mhm. Mhm.
Ikawa kama vile alivyotafsiria
Mhm.
ndivyo ilivyotokea.
Mhm.
Mimi nalirudishwa katika kazi yangu, na yeye alitundikwa.
Mhm. Yes. Mhm.
Ndipo
Kete kwa hapa. Leo siku nyingi. Pepo ndo akatae.
asante.
Injili itasonga.
Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, akamleta upesi kutoka gerezani, akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao.
Mhm. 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 Mhm.
Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunitafsiria.
Eh. Mhm.
Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri.
Yes. Eh. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpendo, una ndoto? Una ndoto wewe? Hapa tunaona ndoto ya Farao. Ameota ndoto imemtatiza. Anatafuta mtu amfasiria vizuri. Una ndoto gani wewe? Twende chuo baba.
16. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atakupa Farao majibu ya amani.
Mhm. Mm. Mhm.
Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nalikuwa nikisimama ukingoni mwa mto.
Mhm. Hebu. Anza tena vizuri.
Mstari ule wa 16.
Mhm.
Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani.
Mhm. Mm. Mhm.
Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nalikuwa nikisimama ukingoni mwa mto, na tazama, ng'ombe saba wanatoka mtoni, wanono wazuri, wakajilisha manyasini.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Kisha tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda baada yao, dhaifu, wabaya sana, wamekonda. Katika nchi yote ya Misri sijaona kama hao kwa udhaifu.
Mhm.
Na ng'ombe waliokonda wabaya wakawala wale ng'ombe saba wa kwanza, wale wanono.
Mhm. Mhm. Mm.
Na walipokwisha kuwala,
Mhm.
haikutambulikana ya kwamba wamewala, bali wakaonekana wabaya kama kwanza.
Mhm.
Basi nikaamka.
Mhm.
Kisha nikaona katika ndoto yangu, na tazama, masuke saba yanatokeza katika pua moja, mema yamejaa.
Mm.
Na tazama, masuke saba membamba dhaifu yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Na hayo masuke dhaifu yakameza yale masuke saba mema.
Mm. Mhm.
Nami nikawaambia hao waganga, wala hakuna aliyeweza kunionyesha maana yake.
Mm. Mm.
Yusufu akamwambia Farao,
25 hiyo, ehe.
ndoto ya Farao ni moja.
Ndoto ya Farao ni moja. Endelea.
Mungu amemwonyesha Farao atakayo yafanya hivi karibuni.
Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni, baadaye.
Ndio.
Mungu ana mipango na wewe. Amekupa ndoto, amekupa maono, akutayarishe. Ikiwepo baya laja uweze kulipinga, ikiwepo zuri laja uweze kujitayarisha.
Ndio. Yes.
Lakini kwa sababu huna Maono na huna ndoto, mambo kutukia kwako ghafla. Nisikize vizuri, Yusufu anamjibu Farao juu ya ndoto aliyoiota. Mpendwa, sikiza, kama ulikuwa kibarua wa kujenga na block kibarua, ulikuwa na maono ya kuwa fundi, miaka enda miaka rudi, we bado ni kibarua, we bado ni kibarua, maono ya ufundi haikamiliki. Kama ulikuwa mtu wa kuajiriwa kazi kibarua siku zote, we ni kibarua. Kwani upendi kuwa fundi wewe? Huna maono, huna maono ya kuwa fundi, huna maono ya kuwa fundi.
Iko.
Utakuwa hemani kila siku, huna maono ya kuwa dereva. Utakuwa boy shamba kila siku, huna maono ya kuhodi nyumba yako. Utakodisha kazi, huna maono ya kujenga nyumba yako, nao ukawa landlord. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nisikize vizuri, utakuwa maid kila siku, kwani huna wakati wa kuolewa nawe ukawa mama wa nyumba?
Ndio.
Halo, utabeba vitoto vya watu, kwani uzai vya kwako? Nisikize vizuri, maono na ndoto ni muhimu, uikamate na kuleta ili ukakumbuke ni maono gani, ndoto gani uko nazo, ili Bwana azikamilishe kwa wakati ujao na si mbali.
Amen. Yes. Ndio.
Twende chuo.
Mstari wa 28. Ndivyo mstari wa 27. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni verse 26.
Umepita hapo, umepita.
26. Ama nianzie pale 25. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7, ndoto ni moja. Wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokusanywa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa.
Ndio.
Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri.
Ndio. Ndio.
Na 30, kisha kutakuwa miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi.
Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Amen. Nataka Farao ajue hii kwamba Mungu anampenda. Anataka kumwambia kuna kuja miaka 7 ya mavuno. Farao ajipange, ajitayarishe. Kisha baada ya miaka 7 ya mavuno kunakuja miaka 7 ya njaa itakayomeza miaka 7 hii ya mavuno. Amen. Ndoto ya Farao ni moja. Mpendwa, unaota ndoto wewe. Ndoto gani inayokulenga maisha yajayo? Unavyoishi leo ni ndoto iliyopita.
Ndio.
Unavyoishi leo ni ndoto iliyopita.
Pita.
Na hivi Farao asingelipata mtu wa kumfasiria, miaka 7 ya mavuno ingelikuja, wakaharibu mavuno, kisha miaka 7 ya njaa ikija ikawapata hawana.
Yes.
Unaota nini wewe? Mungu ataka kutayarishe, akuweke vizuri, kwa sababu Farao alikuwa na hekima ya kupata ndoto na kumpata mfasiri wa maana, basi akajipanga.
Ndio.
Ujue kabla miaka 7 ya mavuno haijakuja, alianza kujenga maghala kwa ustadi, akahifadhije chakula cha miaka 7. Miaka 7 ya mavuno haijaja, ni kujitayarisha, kujenga, kujenga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila zito unaloliona Mungu alikwambia nyumbani ulikuzia, au mtu alificha maono yako na ndoto zako. Mtu alizima ndoto zako. Leo unaishi maisha ambayo Mungu alikwambia, basi kusikiza.
Amen.
Amen.
Alipomaliza Yusufu kutayarisha manyumba, akampata mtu, no, not Yusufu, Farao, kutayarisha hizo maghala. Alipomaliza kutayarisha na kumpata mtu mwenye akili na ufahamu kama Yusufu, basi mvua ikaanza, mavuno yakaanza. Farao akasema sasa kazi imefika, Mavuno ndio haya, Weka vizuri, panga vizuri, panga vizuri, panga vizuri. Anajua hesabu ya wananchi wake alionao, akaweka vyakula, hata surplus ya mtu atakayekuja atafuta baadaye. Bwana asifiwe sana. Na hatimaye miaka 7 ya mavuno ilipopita, ikaja miaka 7 ya njaa, wanafungua ghala moja baada ya nyingine. Ni ndoto si ndoto?
Ndoto.
Imetimia haijatimia? What is your dream? Utaona watu wengi walioritaya wanakaa mashaka sana, hasa wanasiasa walioitwa waheshimiwa kwa muda wa miaka 5 au miaka 10 au zaidi.
Ndio.
Anashindwa kwenda tafuta kibarua, ni aibu. Koroga simiti hawezi, mshahara uliisha, uheshimiwa ulikoma. Sasa bado yeye na kwenda pale Jabrini kuangalia kama atakuja mheshimiwa wasalimiana kuwe chai. Shetani ashindwe. Bwana asifiwe sana. Nisikize vizuri, hata pasta kama mimi naweza kuwa mchungaji hapa nikarukaruka niking'ara sana. Baada ya kuzeeka kwangu, kwa sababu sikujipanga, nikaanza kuomba washirika na wachungaji walio mamlakani, maana siwezi tena mimi kurukaruka hapa na kutoa jasho na kujiambia ni kijana. Hata nikasema ni ujana, Uzee ukija haufichiki, unaruka na mguu mmoja unabaki nyuma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Wale wachezaji wa ngona na kijembe wamezeeka, anasema kare kangu mimi, kare kangu,
Mm.
kare kangu kuwe ni suricha. Lakini leo agema bega hayataki tena, lakini wakati ulikuwa leo mabega. Bwana asifiwe sana. Hata uchungaji, hata upasta, hata ubishopu unafanya kwa muda, unafika wakati unashindwa, unapeana watu waendeleshe, unakaa kupumzika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niniwe na ndoto ya siku hizo na nimejiona leo, nijipange mapema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiposa nataka upate ndoto, bado kuna wakati. Pata ndoto,
Amen.
pata ndoto, pata ndoto.
Amen.
Kijana, pata ndoto. Oh, mapema.
Yeah.
Zaa, bado una nguvu. Somesha, una nguvu. Maliza kusomesha, una nguvu. Kaa tulia, kula vyako vya nguvu.
Amen.
Sema ndio best.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mapasta waje apate ndoto na maono ya madhabahu kubwa kubwa.
Yes.
Malindi bado ni kubwa, Malindi bado ni kubwa, na bado na watu wanachezacheza tu hapo, hakuna mkanisa wanapenda kwenda, wanangoja madhabahu ya kwako.
Yes. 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 Kweli,
Amen.
Bwana asifiwe sana.
kweli, kweli.
Amen.
Pata kibali, pata ndoto, pata maono, pata ndoto, pata maono.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inuka na maono, inuka na ndoto, pasta.
Amen. Amen.
Jenga Malindi inahitaji.
Amen.
Niwaambie maneno ya kuhuzunisha, maneno ya kuhuzunisha ya Malindi hii.
Ah. Ah.
Mgiriama mwenye mishoni hapa Malindi hii, nipeni ninyi majina ya Wagiriama watatu wenye mission Malindi hii, Wagiriama na hii Malindi ni Mgiriamani, wachungaji wenye mission.
Mm. Hakuna. Hakuna.
Mmoja tu ninayemjua amekuwa marehemu Joshua Mangi, Voice of Power, Voice of Faith,
Yes. Power.
Faith.
Voice of Faith,
Ndio.
Mgiriama mmoja. Wa pili ni nani? Malindi yote hii.
Wote wako under somebody.
Waje niseme sasa Malindi sub county.
Wako under mwavuli.
Mgiriama mwenye mission.
Wako under umbrella.
Hapa
Stuko
wapo wa mabishop wa Giriama. Bishop ya
kabisa. Hawana, wako na umbrella.
mwambie siri na usiitangaze, maana ni siri sana. Safina iko kivyake.
Amen.
Safina iko kivyake, pia haiko under the gate of holiness. Ni siri sana.
Amen.
Ikiwa boti ni muhogo, na umepakia panya ndani ya boti hilo, usimwambie ni muhogo, hata ukuta.
Amen.
Na ninyi mnyamaze, kwa sababu najua ninyi ongea na mkutano.
Mm.
Why? Nisikize vizuri. Tunahitaji wachungaji wenye ndoto
Amen.
wa kusimama na kuenesha injili hii. Pole, siongei habari ya tribalism. Naongea habari ya ndoto na maono.
Ndio.
Yes.
Nasema wahubiri wa Giriama wewe na ndoto.
Amen.
Yeye yuko pale anaruka na gitaa yake nini? Ni mkosi?
Ah.
Anakosa makanisa hapa Malindi?
Yapo.
Hao wachungaji wengi ni wakosi?
Hapana.
Sisi tu hamna ndoto, hamna maono. Nauliza, hamna ndoto, hamna maono? Pastor Paul, nataka uwe na ndoto na uwe na maono. Acha kufuata wale watu. Kaa na ndoto zako. Kaa na ndoto, watumishi ninyi hapa.
Amen.
Ninyi pateni ndoto na maono.
Amen.
Pateni ndoto na maono.
Amen.
Pateni ndoto. Pateni maono. Maono ya biashara. Umeajiriwa ni kufanya biashara pale kibanda cha kuuza nguo. Pata maono ya kununua zako na kibanda chako. Umeajiriwa kibanda cha hoteli, unauza maharage na chapati kizuri. Unayepika ni wewe, unayezungusha ni wewe, unayepokea pesa ni wewe, unampa tu huyu, anza hoteli ya kwako.
Amen.
Maono. Umeajiriwa kazi pale, unauza mahindi kwa cereal shop, mahindi, pojo, maharage, nini nini nini. Uliuza miaka 3, anza ya kwako. Njoo hapa kanisani, njoo madhabahuni, tukufungue akili na maono yako. Huu ni mwaka wa maono, huu ni mwaka wa mabadiliko, si mwaka wa kuajiriwa, ni mwaka wa kujiajiri, ni mwaka wa kuona maono, ni mwaka wa kupata ndoto, ni mwaka wa kupanda, ni mwaka wa kufunguliwa, ni mwaka wa kubarikiwa.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Hauwezi kubarikiwa kwa chini ya mtu.
Yes.
Sikiza vizuri, pata wa kwako, fanya kazi, funguka akili, funguka kichwa, pata maono, ota ndoto.
Ndio. Yes. Amina. Amen.
Unalea kuku za mtu, unaweza weka kuku za kwako, ukachoma za kwako. Umeajiriwa unachoma kuku, kuku wanakuja unachoma, unashinda pale juani na unajua kuchoma kuku. Kanunue za kwako, bamanya za kwako, uza, wateja watakuja. Wewe jifanye bosi wa kwako.
Amen.
Wewe pastor unahubiri nini? Nimehubiri dhambi vya kutosha. Nahubiri za ufanisi. Dhambi umesamehewa. Pepo zimetoka zimeenda. Ulitapika zingine zingine ukaendaje?
Zikaenda zikaenda zikaisha. Sasa bado maisha. Anza, nataka uje useme pasta, biashara yangu haisongi, niambie nifanye nini? Hii ndio ndoto yangu, tukuombee, tukupe njia, tukupe mbinu ufanikiwe. Bwana asifiwe sana. Sikiza vizuri. Ndoto, ndoto, ndoto. Naongea kuhusu nini? Kila asubuhi unarauka ukienda Kumarabu, unalipwa 3,000 kwa mwezi, 6,000, 7,000 kwa mwezi. Anza biashara yako, uza njugu. Wengine hata wanauza marondo kuku hapa, marondo kuku hapa, ukifika hapa Sugamu, marondo kuku mpaka Alaska. Akiuza marondo kuku ya kwake anapata pesa zaidi ya kule kuenda kwa Mwarabu kumkulia na matusi. Kaa kwa muda hakwendi mtu kule,
Amen.
hakwendi mtu kabisa.
Yes.
Wallahi wa billahi, hakwendi, kwa sababu nataka akili na ufahamu na maono na ndoto zikamilike.
Amen.
Nini kilikoseka kwako? Ulikosa ndoto, ulikosa maono. Pata ndoto, pata maono. Nisikize vizuri. Nimekuwa mchungaji miaka mingi sana. Huyu ni shahidi, huyu ni shahidi, huyu ni shahidi. Hawa wanajua vizuri, hawa wanangu wanajua vizuri, hawa akina Alisema wanajua vizuri. Nimekuwa mchungaji mahali miaka, nilikuwa chini ya dini. Na kama kulikuwa mtu maskini ilikuwa ni peke yangu. Maskini na yeye kabisa. Lakini Bwana akaja akanipa ndoto. Akanipa ndoto. Akanipa maono. Ilikuwa ni vita. Nikapata washauri, wakanitia moyo, wakanijenga, wakanipulizia nguvu. Bwana asifiwe sana. Siku moja nikamkuta mzee mmoja ambaye Bwana amemchukua, Musaidi wa Miracle Revival. Musaidi wa Miracle Revival. Tukakutana pale Mnarani pale Kilifi. Akaniambia, mwanangu, nakupa neno wewe, mimi naenda, tunaweza tukaonana au kukosa kuonana. Alikuwa mzima wakati na huo na alikuwa rafiki yangu. Akaniambia, mwanangu, nakupa neno, mimi narudi Mariakani, wewe unaenda Malindi, inaweza tuonane au tu hatutaonana, lakini wewe si Miracle na si Mwanglikana, kuna kitofauti ndani yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikujua kwamba nilikuwa na ujauzito wa mtoto anaitwa Safina. Na mtoto alipoanza kukua kwa tumbo, nikaa nikihubiri nawaambia hapa, nina ujauzito hapa ndani ya tumbo langu. Lakini mtoto huyu ni wa maajabu sana, kwa sababu ni wa mpango wa kando. Ni mtoto wa mpango wa kando.
Wa kando.
Babake si Mwanglikana, nami nimeoleka na Waanglikana. Lakini ujauzito huu ninavyosikia mtoto anavyo tumboni, huo mshindo si wa Kianglikana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na hatimaye nikasaidiwa kumzaa. Nikamzaa akatoka, nikazaa pale Mwembe Kuku. Katakufa katoto akatoka. Kanashikwa na kashako. Kanashikwa na kashako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kakahamisha nikaja hapa nyuma ya Kabogesi. Katoka ile, lakini naona kama katakuwa na sijui na miguu katakuwa. Saa hii anakuwa mtoto, anakuwa mtu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Saa hii Safina makanisa si chini ya 30.
Ndio.
Tuna branches jana nilionyesha ingine hapa. Tuko Mwarandida.
Niko na stand kule kwangu.
Haleluya.
Nakuletea kila Jumapili unatumia utakushia.
Nisikize vizuri. Nakutakia ndoto zako kamilishwe.
Amen.
Na naanza leo kuamsha ndoto na maono.
Zile ndoto za upuzi. Nimelala, nimeona nyoka, nimelala, nimeona ng'ombe. Hapana, nataka ndoto za uzima, ndoto za baraka, ndoto za ufanisi.
Amen. Yes. Yes.
Ukiona hupati kuajiriwa, jiajiri mwenyewe.
Amen.
Ukiona sio kuajiriwa, jua nyota yako si ya kuajiriwa. Wewe ni bosi.
Ndio.
Hakuna bosi aweza kuajiriwa, bosi
Kweli.
Kweli.
haajiriwi.
Yes.
Yes.
Ukienda samana wewe mwenye kazi anakuangalia, ah, bosi kama wewe siwezi kuajiri. I'm sorry, hakuna kazi. Jua wewe sio kuajiriwa, ni wa kuajiri watu.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nisikize vizuri, wewe ni wa kuajiri watu. Wewe sio kung'ang'ana na umaskini maskini hapa.
Amen.
Kuanzia leo, kuanzia leo, naomba ndoto na maono yako yaanze kuamka, yaanze kuamka, yaanze kuamka.
Ndio. Yamke
Amen. Kuanzisha.
Hebu mpe mwenzako anamwambia shika hiyo, mwambie shika hiyo, mwambie shika hiyo. Kuna wimbo unasema na malani galuzwe. Sikiza nikwambie, huo wimbo siutaki tena hapa. Jigeuze mwenyewe, hata kuja kugeuza ni ugeuke mwenyewe,
mwenyewe.
ni utake kugeuka, ni utake.
Ndio.
Kugeuka
Geuka.
Na mimi niko hapa ili ugeuke vizuri.
mwenyewe.
Amen.
Sina malani galuzwe, hata kuja ugeuza nani?
Karo lufu atogaluzu.
Anayegeuzwa ni mtu asiyejiweza.
Eh.
Ugeuzeni, ugeuzeni, mwekeni shingo vizuri.
Ano mlemavu lufu.
Wewe mzima utageuzwa, geuka mwenyewe.
Ndio.
Sikia basi, geuka.
Nageuka. Nishageuka tayari.
Sikia mama, niko hapa nikupe namna ya kugeuka. Ugeuke, wacha kulialia, Bwana nigeuze, Bwana nakwambia, Bwana usimgeuze, wacha geuke mwenyewe.
Mwenyewe.
Ukitaka leo utageuka, ukitaka leo utageuka, ukitaka heshima utapata heshima, utajiheshimu, utaheshimiwa.
Amen. Ndio. Ndio.
Leo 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 leo.
Ukitaka.
Oh, yeah. Pastor. Pastor. Naongea na mtu leo.
Amen.
Hebu rudia, anasema na adui ya mtu,
Ni wa nyumbani mwake.
na adui ya mtu anayekufungia ndoto zako ndio nyumbani mwako, anayekufungia ndoto zako ndio nyumbani mwako, anayekufungia maono yako ndio nyumbani mwako.
Ni wa nyumbani mwake. Kweli. Yes. Yes.
Walijua ndoto ulizo nazo,
Yes.
Ndio.
uliwaeleza maono yako.
Ndio.
Ndio.
Basi Yusufu akaota ndoto. Yusufu
Akaota ndoto.
akawaambia ndugu zake.
Yes.
Tazama.
Nisikize vizuri, umesoma vizuri, una kazi mpendwa, kwa sababu ndoto zako ulizieleza kwa watu wakalizima. Leo wataziachilia kwa kishindo.
Amen.
Si lazima upate digrii ndipo uishi vizuri.
Yes.
Maisha mazuri iko hapa.
Yes.
Nisikize, maisha mazuri yako wapi?
Yako hapa. Hapa.
Maisha mazuri yako wapi?
Hapa.
Ufanisi wa mtu uko wapi?
Hapa.
Kuna watu wanapata laki, 200,000 kwa mwezi, na ikifika katikati ya mwezi zimeisha, anaenda kukopa madeni.
Kweli.
Wala hajui zinaenda wapi.
Na kuna mtu anapata 10,000 kwa mwezi na amekuwa amebakisha na amesave na anafanya mambo.
Ndio.
Maisha mazuri yako wapi?
Hapa kwa akili.
Akili.
Kichwa cha nani?
Changu.
Yako kwa kichwa cha nani?
Changu.
Maisha mazuri yako kwa kichwa cha nani? Na maisha mabaya yako kwa kichwa cha nani?
Changu. Changu.
Na heshima iko kwa kichwa cha nani? Na ufanisi uko kwa kichwa cha nani?
Changu.
Kichwa cha nani?
Changu. Changu.
Unapokosekewa tulaumu nani?
Mwenyewe.
Wow.
Hakuna leso. Na kama ni.